Ah, Mzee Abdala, najua masikini yuanipeleka hapa Nairobi. Raundi utaleta pesa, utaleta pesa, usijali. Hii nyumba tutajenga ghorofa hii. Hii nyumba ndio nataka ubadilishe ghorofa hii. Waona hii kitanda? Nimekununua pesa mingi. Mzee Abdala, ah, Mzee Abdala, Mzee Abdala. Hey.
Eh,
Hey, babe.
na ni nini umebeba paka hivyo?
Hey, hii sio paka, wacha kuita paka.
Yawa. Hata kama unatamani mtoto, si unini ungoje tutazaa jamee.
Hii sio paka, mtoto mgani? Hebu nini hii ni nini? Raundi watu watatuheshimu. Si nimetoka hii sio paka, wacha kuita paka.
Si ni paka, si ni
Huyu ni Mzee Abdala.
Kwani ni nini? Mzee Abdala nade.
Hii ni mpe nimenunua jini, tunataka kukua na pesa. Hii ni jini.
Yaani hizo ndo akili umetoka nazo Mombasa shwali.
Na si nimeuziwa na pesa, hata pesa si.
Umeuziwa paka na nani? Hii ni jini. Unajua jini wewe? Unaweza beba jini, bembeleza jini.
Hebu pikia Mzee Abdala chakula pala.
Mi siwezi mpikie tu huyu Mzee Abdala. Anakula nini huyu Abdala wako? Huyu si ni paka, hii si ni paka.
Wacha kushika hii mzee ni hivi atageuka mbimbi. Unajua hii pesa ni
Yaani wewe unasemanga sina akili.
wewe ujuangi Mombasa?
Wewe ndio una akili.
Kwani huna akili aje? Kwani wewe unataka kukufia umaskini?
Yaani mtu
Nataka kubadilisha maisha yako alafu unakuja kucheka hapa ovyo ovyo. Unadhani hii ni nini? Unataka majirani wajue ni nini? Hii hata majirani wafai kujua ati tuko na hii kitu hapa. Unacheka nini? Mimi si nitapata pesa hapa kesho ngoja siku mbili uone kama pesa haijajaa kwa hii nyumba.
yaani
Wewe unaniambia nini? Unacheka na nani?
mtu amekwambia amekuuzia jini.
Hebu pikia hii je.
Jini unaweza shika hivi, jini unaweza shika hivi, unaweza beba hivi.
Hii sio paka ya kawaida madam. Kama huna akili utajua.
Yawa, inaitwa kikuramba.
Nacheza tu kama nikikuwa na pesa hapa wewe utarudi kwenyu.
Umempea pesa
I telling you the truth.
Umempea pesa ngapi?
Wewe utarudi kwenyu. Sidhani huyu unacheza na Abdala hapa. Hii ni jini. Wewe unacheza nini?
Hadi Abdala amekupea accent.
Kwani sisi tutakufia umasikini?
Hadi Abdala amekupea accent ya Mombasa.
Usinichekelee mimi mwanangu, acha kunizengua.
Umeuza.
Acha kunizengua.
Okay. Okay, umenunua mi siwezi pikia Abdala.
Hebu pikia hii nini?
Umenunua Abdala pesa ngapi?
Hii ni 15,000. Na itakuletea mamilioni. Unacheka nini? Hata kucheka ovyo ovyo kama mtu ajui. Hiyo mdomo yako ndio utaenda kurusha huko nje ati oh, bwanangu alikuja na jini, amekuja na jini.
Hii si jini, hii si jini. Hata mtu mwenye akili yake, hata mtoto wa PP1 anajua hii ni paka,
Wachana nayo. Wachana, okay, sio. Angoja after 2 days kama pesa. Kwani paka inakuanga? Kwani jini inakuanga?
hii ni paka, umekulwa pesa yako.
Hakuna pesa imekuongoja 2 days.
Yawa. Yaani unadhani kila paka ni jini?
Ngoja 2 days uone kama pesa unakosa kupumua kwa hii nyumba na kuongeleza.
Unapewa
Na wewe nitakuacha tangu nitasika tu hiyo pesa hivi. Nitachukua zile queen kitu safi. Sio kitu inavaa dera.
Nani amekuuzia? Abdala ndo amekuuzia, amedu jadu.
Wachana nayo, wewe cheka.
Abdala amedu. Sasa anakula nini hii paka? Juu sisi hata chakula ndo haibakingi kwa hii nyumba.
Wacha ende upikie hiyo chakula huko. Ende upike chakula pale upatie hii nini.
Mi siwezi pikia paka chakula. Hiyo paka itabidi urudishe tu.
Huwezi pikia kwa nini?
Mimi nipikie jini chakula?
Hii ndio nyota yetu kama hujui, hii ndio nyota hapa mwanangu.
Nyota una work hard vile unafanya.
Hii ndio nyota mwanangu.
Mi si mwanako mera, winji.
Unajua watu wangapi wamejenga magorofa Mombasa na hii paka?
Enda ujenge na hiyo paka yako. Enda ujenge. Mi uniache tu kwa hii nini yako.
Na hiyo pesa ikikuja urudi kwenyu. Nitachukua zile queen msafi.
Nitarudi. Si mimi ndo unanichukua unipeleke kwa huyu Abdala wako.
Una dharau hapa.
Ati umebeba.
Unaniambia nini?
Wacha kubeba paka iwe itakuuma.
Na inaniumia nini?
Aya.
Wachana nayo, hii sio paka yenye unafikiria madam. Kama huna akili sikia. Kwani hiyo si kichwa yako inanga brain kila siku? You are brainwashed. Nataka kubadilisha maisha yako, wewe umekazana. Kwani wewe ndio unataka kukufia umaskini?
Uko sure hii kitu ni jini?
Hii nimeuziwa pale na bada mzee.
Yaani unafanya kazi una waste 15,000 mzima, hata ungekuja tununue nayo meza.
Hata hii imetolewa, unajua imetolewa katikati ya nini? Hussein, Indian Hussein. Wacha kuniletea mdomo.
15,000 si tungenunua ile meza ya 3,000 bado ungebaki na 12,000.
Meza ufanye nayo nini? Ufanye nayo nini? Badala ufikirie vile utanunua nyumba kubwa kubwa, unafikiria meza. Meza unataka kuweka nini, chakula gani?
Hata ungeongeza mabati tuende tujenge nyumbani.
Wachana nayo.
Yaani unanunua paka hii kitu.
Ah, si nitaomoka hapa ukiona.
Si hii kitu ni paka tu.
Wachana nayo. Hii sio paka ya kawaida.
Hata macho unaona tu hii ni paka ya kawaida.
Hii sio paka ya kawaida. Hii sio paka, na wacha kuifinya hivi ndio itabadilika.
Jini ningegonga hivi, ningefinya finya jini singeshabadilika hapo.
Sisi ni pesa ndio tunataka. Kitu ya maana ni pesa, italeta pesa.
Wacha kuishika hivyo itakugwara.
Hakuna kitu inanigwara, inajua kazi yake. Ni kuleta pesa hapa na kurudi kuenda Mombasa.
Angea bange utalia baadaye.
Sawa, tuone nani atalia. Watu wa kwenyu si watakuja, ezi mtubadilishie nyumba yetu, mama yako atakuja hapa tubadilishie nyumba nini nini nini. Ndio maana siwezi nikakuoa nikiwa na pesa. We na kwa na wewe for because I don't have.
Na si ndio hii umeleta bilionea Abdala.
After 2 days, after 2 days.
Yaani unapewa bilionea Abdala alafu unalipia na upewi pesa.
Kwani ni si unanunua unakuja nayo kwa nyumba?
Kama mwenye anakuuzia Abdala 15,000, yeye ako na pesa ngapi hiyo?
Unajua mali anaishi.
Anachukua 15,000 kwako na anakupea bilioni.
Wewe unajua mali anaishi. Wewe unajua mali anaishi. Wewe acha kuniletea mdomo.
Unajua hapo hata ungetumia akili. Mtu anakuchukua 15,000 na anakupea bilioni.
Na kama huwezi treat kama huwezi pikia, kama huwezi pikia mimi nitapikia na mimi ni sawa, na usiishi hapa.
Mimi siwezi. Siwezi pikia.
Najaribu kubadilisha maisha yako na njia yote. Nimefanya kibarua, nimefanya nini nini.
Badilisha yako.
Sasa nimejaribu, nimeleta jini.
Endo badilisha ya Malima, nilisikia ulikuwa unalimana na Alima huko.
Wewe huwezi change.
Sitaki kuchange.
Nobody can change your life. You are born for poorness. Hakuna mtu anaweza change life yako.
Amu we mwenye
Nimejaribu kuleta mpaka jini yenye watu wa kwetu wamekataa, watu wa kwetu ni Wakristo.
iwinjo. Mimi sisi kwetu tunaomba.
Omba tu.
Hatuamini hizo vitu za jini.
Mimi nataka tu iniletee pesa na nirudi kwa Ukristo. Si ati ninakaa nayo kabisa. Nataka kuchange life yako.
Kaa nayo, si umesema after 2 days ama?
Wewe unapenda kuishi hivi? Unataka kuishi hivi?
Na si umesema ni after 2 days?
Unataka kuishi hivi maisha yote? Nimeng'ang'ana Mombasa na sikianga ujini inaleta pesa na unaniambia nini? Usiniletee mdomo na usiongeleze jini hivyo.
Ikileta tutakula, lakini mimi siwezi pikia hiyo kitu Abdala. Kitu unaona tu ni pusi.
Wacha kuleta hii kitu kitu, hii ni nyota yetu, hii ni nyota.
Hata wewe na sawa, watu wa nyota.
Pesa itajaa kwa hii nyumba hata utakosa kupumua. Angalia, enda ushago kwenyu uambie uanze kuomba watoto hawana school fees.
Unataka kuwalipia.
Mayatima. Wewe unacheka nini? You don't have brain.
Hey, yawa.
Naita kitu itakuletea nyota ati jini.
Na hiyo kitu uende nayo kibarua, usiniachie hiyo pusi hapa.
Hii kitu inakaa wewe ndio utoke. Wewe ndio utoke kama mnyini.
Hiyo ndo mimi ndo nitatoka.
Wewe ndio utoke urudi kwenyu.
Ona vile nini macho imeweka macho kama gololi.
Inapiga mahesabu ukiangalia hivi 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 inapiga mahesabu hapa nataka ikue nini?
Yaani macho imewaka moto, macho kama gololi ya tinga. Ona, ona sasa hii ni jini.
Waachana nayo. Hii ni pesa, a lot of money. A lot of na utaona. Mimi sikuenda Mombasa kiujinga.
Sawa.
Mimi nilijua kitu ilinipeleka Mombasa.
Na si ungepewa hizo bilioni tungeshahama hapa.
Hiyo kibarua ilikuwa tu by the way, kibarua ilikuwa by the way. I will be rich. I want to be rich.
Wacha tungoje 2 days.
Acha kuniambia nini?
2 days ni kesho tu na kesho kutwa ama. Ikishaanza kuleta bilioni unachenjia hata dera jameni. Na hiyo nini yako.